Mwenye kitabu anasema ma yajibu lilmu'taddati arraj'iyati walmu'taddati alba'in. Tumezungumza katika mlango wa eda na tukafahamu kwamba eda ni sampuli ngapi. Leo anatueleza yale mambo ambayo yanalazimika kufanyiwa wenye eda, kila mmoja kwa sampuli ya eda yake. Anasema wayajibu lilmu'taddati arraj'iyya, na inalazimika kupewa mwenye eda ya raj'iyya asukna, mahali pa kukaa, wanafaqatu, na vile vile analazimika kupewa nafaka ambayo kwamba ni chakula chake. Wayajibu lilbaini, na inalazimika kupewa mwenye eda ambayo kwamba ni talaka tatu, asukna, apewe maskani, mahali pa kukaa, duna nafaka, huyu hastahiki kupewa nafaka, hakuna lazima, illa an takuna hamilan, isipokuwa kama yeye ni mjamzito, ana mimba. Wayajibu ala almutawaffa anha zawjuha, na ni lazima kwa mwanamke ambaye kwamba amefiliwa na mume wake al-ihdad, afanye al-ihdad. Bila ya kuwa sisi tutafsiri al-ihdad ni nini. Mwenye kitabu anasema wal-ihdadu huwa al-imtina'u min az-zina. Maana ya al-ihdad ni mwanamke kujizuia kutokamana na kujipamba. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa amefiliwa na mume wake ni wajib ajizuie kujipamba, hafai kujipamba. Watib, na kujitia manukato, yani kwa lugha ya kihuku marashi, ambapo marashi ni kitu tofauti na zile zinazoitwa marashi huku, zile zinaitwa ni utur. Utur ni Kiarabu, lakini Kiswahili ni manukato, yani mafuta mazuri. Wa ala almutawaffa anha zawjuha, na mwanamke ambaye kwamba vile vile tena amefiliwa na mume wake, wal mabtuta, na yule ambaye kwamba ameachika talaka ya mwisho, mulazamatul baiti, ni lazima wakae nyumbani, hawafai kutoka illa lihaja, isipokuwa kwa dharura. Naam. Katika mlango huu mwenye kitabu anatueleza mambo fulani ambayo kwamba ni sheria na ni wajib katika dini inapokuwa mwanamke amepatikaniwa na hali ya eda kwa utofauti wa eda yake. Tulizungumzia kwamba eda ni sampuli mbili, kuna eda ya kuachwa na kuna eda ya kufiliwa. Na eda ya kuachwa ni sampuli mbili, kuna eda ya kuachwa rajia na kuna eda ya kuachwa talaq bain, ambayo kwamba ni talaka tatu. Kwa hiyo hao wote wana ahkamu zao. Anasema asukna laha ala zawj, maskani ni wajib kwa mwanamke, lazima ampe mume, ampe mwanamke mahali pa kukaa. Naam. Wal afdalu an takuna sukna fi baiti talaqiha alladhi ta'ishu fihi in kana laiqan biha. Na maskan au mahali pa kukaa ni afadhali iwe pale pale nyumba alioachwa yule mwanamke, pale pale alipoachwa ndiyo afadhali zaidi mwanamke awe pale pale katika ile nyumba ambayo kwamba ilikuwa wanaishi. In kana laiqan biha, ikiwa nyumba hiyo itakuwa inatoshana na ina afikiana au inafanana na ule mwanamke. Na annafaqa lilmakali walmashrabi walkiswa sawaan akanat hamilan am la. Anasema na nafaka nayo maana yake nafaka ni chakula na kunywa, walkiswa na vile vile mavazi. Mavazi nayo ni lazima kwa mwanamke ambaye kwamba alioachwa talaka rajia, sawana kanat hamilan am la, sawa mwanamke huyu awe ni mjamzito ama awe si mjamzito. Yule mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka moja ama ameachwa talaka mbili, huyu ni lazima apewe maskani, apewe na nafaka. Asema nafaka maana yake ni chakula na kinywaji, yani maji Na nguo, mavazi. Naam. Hapa tunaweza kusema kwamba chakula na maji ni kila siku, na haya mavazi nayo mwanamke ameachwa kwa muda wa takriban pengine miezi mitatu, atakuwa ashamaliza eda. Sasa mavazi ina maana kila siku kama anavyompa chakula ampe na mavazi. Tunasema la, mavazi yana sampuli zake na yana sheria zake. Kuna wanawake ambao kwamba katika ada zao na katika mila zao na katika mfumo wa maisha ya aila na familia zao, wao huvaa nguo kila mwaka mara moja, yani hununua nguo kila mwaka mara moja. Pengine wao hawanunui nguo isipokuwa Idi peke yake, isipokuwa sikukuu. Na kuna wengine wao huvaa nguo kila mwaka mara mbili, pengine Idi ya Alfitri wao kawaida zao hununuliwa nguo, na ikifika mfungo sita vile vile wao hununuliwa nguo. Kwa hiyo huyu kwa mwaka huvaa nguo mara mbili. Na kuna wanawake ambao kwamba kila wakati, kila mfumo wa nini tuseme, wa season ya kubadilika upepo, tuseme shita, saif, rabi', kharif, wao huvaa nguo. Pengine kwa mwaka huvaa nguo mara nne wao, kwa sababu inaitwaje, weather hubadilika mara nne kwa mwaka, sio? Zinaitwaje hizo? Zinaitwaje? Seasons. Kwa hiyo kuna season ya kwanza na ya pili na ya tatu, na kila miezi minne hubadilika, sio? Sasa kuna wanawake ambao kwamba kitabia yao na kimila zao na kiada zao, wao kila season ikija wao hununuliwa nguo. Kwa hiyo ikiwa umemwacha mwanamke na ndani ya kupata tohara zake tatu, tuseme in totally ndani ya miezi mitatu mathalan, wala eda si miezi mitatu kwa mwanamke mwenye haidhi, lakini kwa pengine kwa kipimo. Sasa imeangukia wakati ambao kwamba ilikuwa yeye angekuwa ni mke ungefaa kumpa nguo. Kwa hiyo maadamu yuko katika eda rajiia yako, itabidi nguo kama ile ufanye nini? Uinunue. Kama ilivyokuwa ni lazima umpe chakula maadamu yuko katika eda yako, kama ulivyokuwa ukimpa ukiwa ni mume, na sasa nayo lazima umpe chakula na nguo nayo ni sampuli hiyo hiyo. Naam. Sawa, mwanamke awe na mimba ama awe hana mimba, chakula na kunywa na nguo ni lazima umpe. Wadhalika libaqai sultani zawji alaiha, na hiyo hufanywa kwa sababu bado alaka ya zaujia bado iko, manake mafungamano ya ndoa baina yako wewe na yeye hayajamalizika. Wa haithu yumkinuhu an yuraji'aha ma damat fil idda, na kwa kuwa kwamba bado yeye yule mume anaweza kumrudia yule mwanamke maadamu yuko katika nini? Katika eda rajia. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayosema innama an-nafaqatu was-sukna lilmar'ati idha kana lizawjiha 'alayha raj'a, hakika ya nafaka na makazi au mahali pa kukaa anastahiki mwanamke apewe maadamu mume wake anaweza kumregelea. Naam. Jambo la tatu ni baqa'u zawjati fi maskani al-idda la takhruju illa lihajatin tahtaju ila fi'liha. Mwanamke katika sheria ya kuachwa anapokuwa katika eda ni lazima abakie katika ile nyumba ambayo kwamba amewekwa kwa ajili ya eda, asitoke wala hafai kutoka, na ni haramu isipokuwa kwa haja, kwa dharura ambayo kwamba lazima atoke afanye nini, akaifanye. Yahrumu khitbatu almu'taddati arraj'iyya au at-ta'rid laha bilkhitbati fahiya fi hukmi az-zawja. Unasema ni haramu kupeleka posa kwa mwanamke aliyokuwa ameachwa eda raj'iyya, ama hata kumuonesha kimithali au kimifano au kumuonesha sign ya kwa wewe wamtaka, ni haramu maadamu mwanamke yuko katika eda raj'iyya, hufai kumuonesha vitu kama hivyo, kwa sababu yeye bado anahesabiwa kuwa ni mke wa yule mume aliyomwacha maadamu bado yuko katika eda. Tumefahamiana? Kuna mwanamke ambaye kwamba akishakuachwa tu yeye tayari huenda kufanya nini? Yeye huenda kupeleka habari, akatangaza barabarani, akatangaza ulimwengu mzima, ikawa ishajulikaniwa kuwa yeye ameachwa. Umeachwa lini? Alhamdulillah, jana tu ndio nimepata talaka yangu.
Haya sasa, amekuacha ngapi? Ameniacha moja. Ngapi? Mbili. Kwa hiyo ukiambiwa talaka moja na mbili, fahamu kwamba huyo yuko katika talaka raj'i na uko katika eda raj'ia. Kwa hiyo mwanamke sampuli hiyo, wacha kupeleka posa. Kuna wengine haraka haraka wasubiri tu, pap, ashaachwa yeye, kashapeleka wapi? Kashapeleka posa. Bwana, haya wewe maliza eda, mimi nitafanya nini? Mimi nitakuoa. Hiyo ni haramu, haifai kupeleka posa kwa mwanamke ambaye kwamba ameachwa, yuko katika eda rajia. Tayib, mimi sikumpelekea posa wala sikumwambia kwamba nitakuoa, lakini nimempa tu kimifano, nimempa kama sign, mwambia haya, inshallah, mashallah, kama umeachwa Mwenyezi Mungu atakupa khairi yako inshallah. Na mfano wa wanawake kama wewe huwa huanguki chini, manake watu duniani hutafuta wanawake kama wewe, kwa hiyo inshallah itakuwa khairi. Hiyo pia haifai, kwa sababu mwanamke ni mtu wa kufahamu, na haswa katika mazungumzo sampuli hiyo yuwashika chap chap, mbona ninambia hivyo? Ina maana wacha mmalize eda tu, atafanya nini? Atanioa huyu. Kwa hiyo hizo hazifai. Inalazimika mwanamke anapokuwa katika eda rajiia uwe mbali naye kama unavyofaa kuwa mbali naye wakati anapokuwa katika nyumba yake ya ndoa, kwa sababu mwanamke katika eda rajiia huwa bado yuko katika hukumu ya kuwa yule mume ni kama mume wake, kwa sababu wakati wote akitaka kurudi anaweza kurudi. Ni kusema tu kwamba bwana, mimi nimefanya nini, nimekuregelea. Kwa hiyo anasema yahrumu khitbatu almu'tadda arraj'iyya au at-ta'rid laha. Naam, ni haramu kufanya khitba ambayo kwamba ni posa, ama kutoa sign ya kumuonesha kwamba wewe wamtaka, kwa sababu yeye bado yuko katika ahkam za ndoa. Naam, ma yajibu lilmu'taddati alba'in, huyo mwanamke tulikuwa tukimzungumzia ni yule ambaye kwamba ameachwa talaka rajia. Sasa yule ambaye kwamba ameachwa talaka tatu, talaq ba'in, anasema as-sukna faqat duna nafaqa, yule alioachwa talaka tatu huyo anafaa kupewa makazi, mahali pa kukaa, nyumba ya kukaa, eda yake huyo ni lazima apewe, lakini nafaka na chakula sio lazima. Ama idha kanat almutallaqatu alba'in hamilan wajabat laha as-sukna wan-nafaqa bisababi alhamli. Nasema ama ikiwa mwanamke ameachwa talaka tatu lakini kwa bahati ana mimba, basi huyo vile vile utalazimika umpatie chakula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mtoto aliyoko katika tumbo. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema naam, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna. Naam, hiyo kuna aya ambayo inazungumzia kuhusu mwanamke akiwa na mimba, mtoto wako lazima umpatie chakula mwanamke kwa ajili ya mtoto wako. Naam. Vile vile kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimwambia huyu Nana Fatima binti Qais, la nafaqata laki alayhi wa kanat mabtuta. Huyu mwanamke aliachwa talaka tatu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia mwanamke, huna chakula kwa huyu mwanamume. Kwa hiyo hiyo ni hadithi imechukuliwa kwamba ikiwa mwanamke ameachwa talaka tatu hana nini? Hana chakula. Naam. Rawahu Muslim. Aywa, anasema annashizu la yajibu laha sukna wan nafaqa wa kadhalika man nashazat athna al-idda li'annaha la tastahiqu shay'an wa hiya zawjatun faba'da at-talaqi au la li'adami istihqaqiha. Mwanamke ambaye kwamba ameasi anaitwa nashiz. Nashiz ni mwanamke ambaye kwamba ameasi amri ya mume wake. Mume wangu mimi nataka kwenda nyumbani kwenda kuangalia wazazi. Mama yako akwambia ngoja, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nikipata nafasi kazini tutafanya nini? Tutakwenda zetu pamoja. Ah bwana, mimi kitambo sijamuona mamangu, sijui na nini, mamangu nataka kwenda kumwangalia, namtamani. Ndugu yangu tulia, tukipata nafasi tutakwenda pamoja. Ah, mimi nitaenda, usiende. Nitaenda, usiende. Mume ameenda kazini, akija nyumbani mke hayuko. Huyu ametoka nyumbani bila ya ruhusa, bila ya idhini ya nani? Ya mume wake. Huyu anaitwa nashiz. Nashiz maana yake ni alkharijatu an ta'ati zawjiha, ni mwanamke aliyotoka katika taa na katika Maagizo ya mume wake. Kwa hiyo akishatoka nyumbani ameenda kwao, asije akakupigia simu, bwana mume wangu mimi nimetoka kwa sababu sikuweza kujizuia, haya angalia basi mtoto hana maziwa, mtoto hana pampers, mtoto mimi mwenyewe sina chochote cha kushika mkononi. Mwambie akili yako si mzuri wewe, akili yako si mzuri wewe. Mimi nimekwambia usitoke nyumbani, usiende, umetoka kwa kichwa chako kibovu, kisha bado wanipigia simu wataka sijui nini, ukwaju gani na mbirimbi gani zile. Hulazimiki kumpa nafaka huyo. Basi mtumie chakula changu cha siku, mwambie hata cha mwezi huna, wacha cha siku, hata cha wiki wala cha mwezi huna. Kupata chakula chako na istihqaqati zako ni utoke huko ulipo, fanya nini? Uguse hapa. Kwa hiyo mwanamke aliyotoka katika twaa na katika amri ya mume wake, huyu hastahiki chochote. Ama amekaa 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 huko nyumbani, kisha kupigia simu, basi mume wangu kitambo cha kuwa mimi nakusubiri uje huku, hata hapa nyumbani kwetu mimi siwezi kukaa, kuna nyumba hapa shilingi 3000, shilingi 5000, hebu nichukulie hii room mimi nikae, siwezi kukaa nyumbani kwetu. Mwambie hiyo imekula kwako. Wewe utatokaje hapa nyumbani kwangu, nyumba ambayo kwa mimi nailipia, uende zako kwa mamako, kisha unipigie simu eti nikuchukulie kirumu chako pale cha shilingi 3000 na cha shilingi 5000. Hailazimiki hata shilingi moja ulazimiki kumtumia, kwa sababu yeye ni nashiz. Nashiz ni mwanamke aliyotoka katika twaa ya mume wake. Naam. Kwa hiyo huyo ni mwanamke ambaye kwamba yuko katika ndoa, na vile vile uliyemwacha talaka raj'i, umemwacha, umempa maskani yake yuwakaa ili amalize tohara tatu, chakula wampa, kila kitu wampatia, lakini yeye ni katika wale vichwa ngumu. Mimi huyu maadamu ameniacha basi mimi hana amri yangu. Wewe hana amri yako, kisha mbona umekaa katika nyumba yake? Kisha mbona kila asubuhi umemwambia niletee chakula na yeye hana amri yako? Kwa hiyo mimi natoka peke yangu, nikitaka kutoka sio lazima nimwambie. Mume akwambia wewe bado uko katika eda yangu usitoke. Mimi usiniletee, mimi na wewe hatuhusiani. Yuwatoka enda zake. Akifanya hivyo kata nafaka. Kama katika nyumba yuko huwezi kumtoa, lakini nafaka hailazimiki kwa sababu yuko katika eda rajia yako na ameasi. Maadamu ameasi hulazimiki kumpa maskan wala hulazimiki kumpa chakula. Hiyo ni sheria. Naam. Kwa hiyo ikiwa katika wakati wa kuwa yeye ni mke akikosea na akikuasi hulazimiki kumpa chakula, basi akiwa katika eda ni mimbabi aula, kwa sababu ndoa yenyewe tayari isha katika nusu kwa nusu. Kwa hiyo hiyo ndio kabisa. Naam. Almu'taddatu liwafati zawjiha, mwanamke aliyokaa eda kwa kuwa mume wake amekufa, laha sukna wa laysa laha alhaqqu fi an-nafaqa hatta wa in kanat hamilan li'annaha banat bilwafa. Anasema mwanamke ambaye kwamba amefiliwa na mume wake anafaa kupewa sakan, anafaa kupewa nyumba ya kukaa eda, na vile vile huyu aliofiliwa na mume wake hana haki ya nini? Ya chakula, hata akiwa ana mimba, kwa sababu yeye ndoa yake ilikatika na ilivunjika wakati mume alipokufa, isipokuwa sakan ya kukaa kuomboleza na kusikitika na kuhuzunika kwa ajili ya kufiliwa na mume wake, huyu lazima apewe. Sasa ustadhi, nani atampa na mume amekufa? Tusema itatolewa katika mali ya mume kabla hayajarithiwa. Kabla mali hayajagawanwa kurithiwa, lazima mwanamke apewe nini? Apewe sakan. Na kama alikuwa pale pale nyumbani kwa mume, basi ni akae pale pale katika nyumba ile ile ambayo kwamba mume alikufa. Naam. Mpaka hapo tutakomea, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi na atujalie haya tunayosikiliza tuweze kuyafahamu kwa njia ambayo kwamba ni ya usawa, na yanapotukuta inshallah tuweze kuyatekeleza. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna swala ndugu yetu ameuliza, anasema kuna mwanamume amenioa halafu akaritadi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyo mwanamume akishakurtadi ndoa yetu iko namna gani? Tumwambia Huyo mwanamume alioritadi mwanzo pale pale akirtadi tayari ndoa yao yakatika, wanafaa kufarkanishwa na mwanamke anafaa ajitoe katika hiaza au katika ukaribu wa yule mwanamume ambaye kwamba alikuwa ni mume wake lakini amertadi, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu mwanamume akirtadi pale pale ndoa yake huvunjika baina yake na yule mwanamke, isipokuwa kama yule mwanamume atatubia kabla mwanamke hajamaliza eda, basi ndoa yao itaendelea. Lakini kama mwanamume atartadi kisha akae asitubie mpaka mwanamke amalize eda, ndoa huwa ndio imefanya nini? Imekwisha. Wala mwanamke hafai kukaa naye mwanamume kama huyo. Kwa hiyo tupenda kumwambia huyu ukhti yetu, maadamu huyo mwanamume amertadi, epukana na yeye, kaa kando na yeye, hafai kukugusa wala hufai kuwa karibu na yeye, kwa sababu hiyo ni laana na hiyo ni hatari kubwa kukaa na mtu ambaye kwamba amertadi, kukaa naye karibu. Kwa hiyo kama tulivyosema, kule kurtadi kwake tu ndoa ilivunjika, lakini kama atarudi wakati inapokuwa mwanamke hajamaliza eda, akatubia na akapiga shahada tena, ndoa itaendelea, wala sio lazima kufungishwa tena. Lakini kama atakaa hatorudi nyuma na hatotubia mpaka mwanamke amalize eda, basi ile ilikwisha. Katika kumrudia, hayo ni masala mengine. Wallahu a'lam. Naam. Huyu anauliza kwamba yeye alikuwa amezaa na mwanamume kabla ya ndoa. Mwanamke alizaa na mwanamume kabla hawajaoana na wakapata watoto, kisha baadaye wakaja wakafunga ndoa tena wakapata tena watoto. Sasa je, hawa watoto wote hukumu zao ni nini? Je, huyo baba ni baba yao? Wiratha watarithi ama namna gani? Tupenda kumweleza huyu ukhti yetu ama huyu ndugu yetu kwamba watoto wowote waliozaliwa nje ya ndoa hao si watoto wanasaba. Wacha watoto wawili na watatu, hata kama umezaa watoto 100, yule baba au yule mwanamume uliozaa naye nje ya ndoa, watoto uliozaa nao wewe ni mama yao kama kawaida, lakini baba hana baba, baba hana watoto wala watoto hawana baba. Wale ni watoto ambao kwamba hawana nasaba katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo watoto wa huyo baba ni wale watoto ambao kwamba wamezaliwa ndani ya ndoa, lakini watoto waliozaliwa nje ya ndoa katika sheria ya Kiislamu hawana nasaba yako wewe baba. Hivyo ndivyo sheria ilivyo. Watoto waliozaliwa nje ya ndoa si watoto wako. Wacha nikwambie zaidi, sheria inasema mwanamume akizini na mwanamke, mwanamke akapata mimba akazaliwa mtoto wa kike, sheria inasema ili kukuhakikishia wewe baba kwamba ule mtoto si mtoto wako wewe, sheria inakupa ruhusa kumuoa yule msichana, ili upate kufahamu kwamba mtoto wa nje ya ndoa huwa hana nasaba ya yule bwana. Kwa hiyo sheria inasema ikiwa mwanamume amezaa nje ya ndoa na mwanamke aliozaliwa ni msichana, sheria inampa ruhusa yule bwana ambaye kwamba yale maji ya haramu ni yake kumuoa yule msichana aliozaliwa kwa maji yake. Hatusemi msichana wake si wake, wala hatusemi mtoto wake si wake, wala hatusemi msichana afaa kuolewa na babake kwa sababu si babake. Hivyo ndivyo sheria ilivyo. Kwa hiyo khulasa ya swali ni kwamba huyu mwanamke amezaa na mwanamume watoto nje ya ndoa na watoto ndani ya ndoa. Watoto waliokuwa na mazungumzo na hisabu ndani ya sheria ya Kiislamu kwa baba ni wale waliokuwa ndani ya ndoa, waliozaliwa baada ya ndoa. Lakini watoto waliozaliwa nje ya ndoa hawa hawana mahusiano na huyu mwanamume kwa namna yoyote, hawana mirathi, hawana chochote, hawana manake nasaba kwa huyu baba wala linalohusiana kwa baba na mtoto. Wallahu a'lam. Naam. Tutakomea hapo leo inshallah, mengine tutajibu katika halaka inayokuja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Naam habib.
Shekhe, mume ambaye anahitajia kumpiga mkewe na hata kutishia kumwonyesha kisu na asimamie majukumu katika nyumba, sijui mume kama huyo atasaidia namna gani?
Mume yuampiga mkewe.
Tabia ni kumpiga mkewe kila wakati, hata wakati mwingine pia humtishia pia na kisu,
Sababu ni nini?
basi kwa hasira.
Kwanza katika sheria ya Kiislamu kwa jumla, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na yeye kutokamana na mikono yake na ulimi wake. Muislamu wa kawaida hata hamjuani kwa namna yote, hufai kumdhuru kwa namna yoyote, kumpiga wala kumtukana, kumwambia maneno mabaya. Sasa huyo ni mke wako, ni maisha yako, ni raha yako, ndio sakani yako. Uendaje kumpiga, kumuinulia mikono na kumtisha paka kwa visu? Kwa ufupi, sheria ya Kiislamu imekataza na imekemea sana jambo la mwanamume kumpiga mwanamke. Haifai mume kumpiga mke wake. Mahali moja ndiyo sheria imetoa ruhusa mume kumkemea mke. Mume kumkemea mke, asema wahjuruhunna fil madaji. Mwanamke anapokuwa amefanya isyan, ameasi, basi hatua ya kwanza mume, ikiwa mwanamke amekuwa ni mtukutu na hasikii, adabu ya kwanza mwanamke ni mume kuhama katika malazi. Na kuhama katika malazi haimaanishi kwamba utoke uende ukalale nje, watafuta sababu zako kisha ndio za kulala nje. Mke wangu amekuwa hasikii, Mwenyezi Mungu ameniambia ni muhame katika nini? Katika malazi, kwa hiyo mimi nimehama nyumba. Si hivyo. Kuhama malazi, wacha kuhama nyumba, hata ile room yako, bedroom yako hufai kutoka. Ni ushuke kitandani ulale wapi? Ulale chini. Ama ikiwa yeye alala chini, wewe lala juu. Kwa ufupi, usimpe nafasi ya kulala karibu naye. Ikiwa imeshindikana mwanamke hakusikia, wadribuhunna, muwapige. Wengine wanasema sheria na Qur'ani imesema wanawake wafanye nini? Wachapwe. Si hivyo. Ad-darbu fi zawja huwa an tadribaha darban ghaira mubarrih, umpige kipigo ambacho kwamba si cha kuumiza wala cha kukata nyama, wacha kuvunja mfupa. Yani hata kipigo cha kumpiga kumuumiza nyama pia hakifai. Ndio akasema mwanamke hupigwa na pilo, mto ule wa kulalia ndio apigwa nao, lakini kinachompiga zaidi ni ile reaction yako na sura yako, sio humpiga mzaha mzaha wacheza naye. Hata mtoto aingia adabu hiyo, yani pale ushakuwa mkali, usha change, ndio uchukua mtu amrushia, aona ili dume sasa lishafanya nini, lishakasirika. Ingekuwa ana kigongo mbele yake angenirushia, basi ingeniumiza. Kwa ile reaction ndio itampa yule mwanamke nini, hofu. Wengine wanasema uchukue hata nguo wampiga nayo, kama ni bedsheet ama hata kama ni dera lake wampiga nalo, yani huku wampiga ukiwa na control kamili ndani ya moyo wako kwamba mimi napiga, lakini nina mipaka hapa, wala si kwamba mimi nataka kumpiga, bali nataka kumuonesha kwamba mimi nimefanya nini, nimekasirika na kuwa alilolifanya si zuri. Mwanamke hata ukimuinulia mkono tayari ushamuua yeye. Ah, mimi mume wangu aniinulia mkono. Japokuwa wengine imekuwa ni kawaida masumbwi na mandonde nyumbani wapigana, lakini kuna wanawake ambao kwamba ukimuinulia mkono tu utamchapa kofi, yeye tayari kashaumia. Ah, mimi mume wangu azafika siku akaninulia mkono namna hii, yeye ashapata adabu. Kwa hiyo kila mmoja kwa kiasi yake, lakini ikifikia katika mipaka ya kumpiga, haifai kumpiga mwanamke kwa mangumi, haifai kumpiga mwanamke kwa mateke, haifai kumpiga mwanamke kwa fimbo, wacha kuchukua kisu. Hiyo ni jarima. Ukimshikia kisu, si ukaenda ukishtakiwa, si utafungwa. Kwa hiyo kumpiga mwanamke ni kumpiga darb ghair mubarrih, ni kumpiga kipigo ambacho kwamba hakimuumizi, la tudmi, kipigo ambacho kwamba hakitoi damu wala hakiumizi mfupa wala hakiumizi nyama. Hakadha Allahu alam. Kwa hiyo hilo ni haramu, halifai habibi. Naam, wallahu wa rasuluhu a'lam.